Na hii ni Mnyalu TV.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy ameendelea kuonesha ukubwa wa level yake na brand yake, namna ambavyo inaendelea kukua. Leo kwenye ukurasa wake Instagram ameshare dili jipya ambalo ameliingia, sijui na kampuni au ni watu gani ambao wamempa dili nono sana. So Nandy ameshare video ambayo inamuonesha akiwa na kama huyu bosi ambaye anamwandikisha mkataba na anaonekana kuwa na kama ni mzungu hivi, na huku mbele akaja kuweka picha ya pesa ambayo ameingia kwenye huo mkataba. Pesa inasoma zaidi ya dola 400,000, na dola 400,000 ukichange kuja kwenye pesa ya Kitanzania ni kama bilioni 1 hivi za Kitanzania. So unaweza ukaona msanii mkubwa kama Nandy anaingia hiyo pesa, dili kubwa kabisa ambayo ameingia, na by the way ni moja kati ya dili ambalo nadhani amewahi kuliingia kwenye career yake muziki kwa dili kubwa zaidi, japokuwa kuna madili mengi ambayo anaingia lakini hayaweki hadharani. So kupitia Insta story yake ameshare video na picha ambazo zinaonyesha mkataba huo na hiyo pesa ambayo ameingia na hiyo kampuni au mtu ambaye ameamua kumpa hilo dili nono. So Nandy anaendelea kuonyesha ukubwa wake, na unafahamu hivi karibuni tu ametoka kuchukua tuzo za Trace kama msanii bora wa kike kutoka Tanzania, lakini pia miezi kadhaa nyuma aliperform na Diamond Platnumz na alilipwa milioni 800 kwenye birthday party tu peke yake. So level ya wasanii wetu inakuwa na inazidi kuwa kubwa, lakini pia namna ambavyo wasanii wetu wanazidi kujiuza sasa hivi, hii inaonyesha mafanikio chanya katika muziki wetu. Kama unakumbuka vizuri, siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz aliperform kule Ghana na alilipwa kama bilioni 1 hivi point sita. Hiyo ni kama pesa tu ya kulipwa kwenye show ambayo aliperform kwenye birthday party. So level za wasanii wetu, brands zinazidi kukua, na niandikie mtazamo wako kwa hilo dili jipya ambalo ameliingia Nandy, na nikumbushe tu kusubscribe and turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.